Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, kipindi Tifu na NGO. Hapa niko na Dr. Naufal, tutaweza kuzungumza naye kuhusiana na utoaji wa huduma kwa jamii, watu mbalimbali. Habari yako?
Nzuri tu alhamdulillah.
Kwa faida ya watazamaji, unaweza ukajitambulisha wewe ni nani?
Mimi naitwa Naufal Kassim na ndio representative katibu wa Zanzibar Outreach Program kwa Zanzibar hasa.
Unaweza ukatuambia idea hii ya kambi, yani ulifikiriaje, yani vipi mpaka ukaunda kambi?
Ndio kama hivyo leo tumemwona mgeni wetu Fahmi. Watu wengine walikuwa hamjui, na yeye mwenyewe alivyokuja sisi hatukumleta kumuintroduce. Tulimuingiza tu akaangalia watu wanaona mtu, tukaja mwisho ndo akajiintroduce kwa watendaji. Na idea ni kwa watu waanze kufahamu kuwa ZOP ni washirikiano ya watu wengi sana. Sisi tulioko Zanzibar tunapata bahati kuwa tunaonekana mara kwa mara kwenye ma TV na sehemu nyingine. Ni sawa sana kusema ni point tu, lakini huko nyuma kuna watu wengi sana. Kwa hivyo ilivyoanza sasa mobile clinic ilizaliwa kutokana na mradi wa afya maskulini. Tulifanya mradi mkubwa wa afya maskulini kuwazuilia watoto kutoka usaha masikioni na walikuwa haoni wakawa wanapewa miwani. Sasa kwa bahati wale watoto of course wakawa wanapoa uzuri, lakini tena wazazi wakaanza kupiga kelele kuwa pengine yeye anatoka usaha nyumbani na mtoto anatoka usaha skuli. Sasa mtoto anapoa, mama hapoi. Kwa hivyo wale wazazi walioko kwenye karibu ya zile skuli wao ndio wakaanza sasa kupiga kelele kuwa kwa nini na sisi hamtufanyii kambi. Kwa hivyo hivyo ndio ilivyozaliwa. Na project nyingi za ZOP hivyo ndio inavyokuwa. Inaanza kitu kimoja alafu kinazaa kitu kingine kinataka.
Haya, unaweza kutuambia ni kambi ngapi tangu mwanzo mpaka sasa hii ya leo?
Kambi zaidi ya kambi 400 na tumeshafanya tangu, kwa sababu sisi tumeanza tangu 2006. Na hizi kambi kuna kambi za mobile, kuna kambi za maspecialist kusafiri kwenda Pemba, kuna kambi za maspecialist kufanya kwenye hospitali ndogo ndogo za Unguja, kwa mfano JKU, KMKM tunafanya. Tulikuwa tumewahi kwenda mpaka Makunduchi, Kivunge katika hizo kambi. Kwa hivyo ni kambi nyingi kwa mwaka sisi tunasema tunafanya kambi kama 52 kwa mwaka. Kwa hivyo kambi 52 na sasa hivi tuko takriban miaka 17. Kwa hivyo utajua kuwa ni kambi nyingi, na ndio maana imepunguza tuseme neno, nitumie neno kufuatilia. Fahmi hapa katika komenti zake moja alisema kuwa katika jambo lililomfurahisha ni kuona kuwa kila mtu anajua wapi awepo. Kwa hivyo kwa sababu ni kitu ambacho kimeshazoeleka. Kwa hivyo kila anayekuja, kila mwanakambi anajua mimi nikifika position yangu ni sehemu fulani. Hatupati tena shida ya kuwa mbona wewe hupo position, wewe hupo position.
Kambi ya kwanza ulifanya wapi?
Kambi za mwanzo kabisa ilikuwa kupeleka madaktari Pemba. Na kwa sababu tulikuwa maspecialist wengi wapo Zanzibar, Unguja. Kwa hivyo tulikuwa tunasema badili ya wagonjwa kutoka Pemba, hii ndio policy yetu sisi ZOP, ndio maana tukajiita outreach. Kwa sisi tunafata wagonjwa, sio wagonjwa wanatufuata sisi. Kwa hivyo kambi ya mwanzo ikawa wagonjwa walioko Pemba wasije Unguja kufuata maspecialist. Maspecialist waende Pemba kwa sababu kwanza si wagonjwa wote walioko Pemba wataweza kusafiri kutokana na kipato na mambo mengine. Lakini pia ukimpeleka ule mgonjwa mmoja, ukimpeleka daktari mmoja Pemba au wawili, matumizi yake ni kidogo sana kuliko wagonjwa 100 wakitoka Pemba wakija huko, hata kama hatuwaleti sisi. Kwa hivyo ndani yake, kwa sababu ZOP tuna wana fedha, kwa hivyo sisi kambi yote inakuwa calculated kama hivyo, kuwa hawa watu tuliona leo kwa mfano watu 100 wangekuja mjini wangetumia kiasi gani, na sisi tumetumia kiasi gani kuja. Kwa hivyo idea yetu ikaja kwa kumbe kupeleka watu ni rahisi zaidi kuliko kusubiri watu waje, na kwa sababu wengine hawawezi kuja sasa kutokana na kipato chao. Kwa hivyo tulianza hivyo, kambi mbili tulikuwa kambi za masikio, pua na koo na kambi za maradhi ya kina mama. Sasa uzuri alhamdulillah kwa Wazanzibari ni kwa kila mtu alivyoanza kuona akasema na mimi nataka, na mimi nataka, na mimi nataka. Mpaka sasa hivi tumekuwa tuna kambi zaidi ya 5 za maspecialist kwenda Pemba. Alafu tukaanza tena na mradi wa afya maskulini. Baada ya mradi wa afya maskulini ndio tukaja sasa na mobile clinic.
Haya, taasisi hii inajishughulisha na kambi nyingine tofauti, yani na taasisi nyingine tofauti. Unaweza ukatuambia taasisi ngapi?
Sisi kwanza tuna policy moja.
Ni kuwa yoyote ambaye yuko tayari kuja kusaidia Zanzibar, sisi tuko pamoja naye. Kwa hivyo kiukweli sasa tumekuwa na taasisi nyingi sana tulizokuwa tukishirikiana nazo. Nyingine zinakuja mara moja moja, nyingine tuko nazo kwa muda mrefu. Kwa mfano Impact UK ndio amekuwa taasisi kubwa tunaoshirikiana nayo. Lakini tuna taasisi nyingine inaitwa Infant Clubfoot Appeal. Ni taasisi inayosimamia mambo ya migurungu. Kwa hivyo nao tumeanza kufanya nao kazi zaidi ya miaka 7 sasa hivi. Wao wana fund, alafu sisi tunasimamia. Wao kwa sababu wako Uingereza kama ZOP London, na wao wako Uingereza. Kwa hivyo wao wanatafuta funds, wanazileta, sisi tunasimamia. Hii miradi iko hospitali ya Mnazi Mmoja na hospitali ya Chake Chake Pemba. Kwa hivyo partners wamekuwa wengi, na sisi tuna pia sheria nyingine ni kuwa ukitusaidia mara moja, maanake wewe ushabaki kuwa na sisi maisha. Wewe umejoin family yetu, hatuwezi tukakusahau. Na sababu kuu ni kuwa ingekuwa miaka ya nyuma hatukusaidiwa, pengine sasa hivi tusingefika hapa. Kwa hivyo yule anayekuja hapa tunamthamini, lakini na yule wa mwanzo yule, hata kama alitusaidia mwaka wa mwanzo tu tulipoanzisha ZOP, sasa hivi labda akawa hana uwezo wa kutusaidia tena, na yule tunamthamini sawa sawa na yule ambaye anatusaidia sasa hivi. Kwa sababu hiyo kuwa yeye asingeanza kutusupport, pengine tusingefika hapa tulipofika leo.
Yapi malengo ambayo mnatarajia kufikia?
Wallahi malengo ni mengi. Sisi hata tangu ilivyoanzishwa hii ZOP, idea yake hasa ni kuwa iwe moving referral hospital, yani ni hospitali inayotembea. Kwa hivyo Mungu anatupa, kwa sababu mabasi haya tulikuwa sisi hatuna. Kwa kushirikiana na serikali tumepata mabasi. Kwa hivyo bado tunajua kuna department nyingine, yani madaktari wa maradhi mengine bado hawajaweza kuja, ingawa tumeshaanza kupata maombi. Kwa mfano wa madaktari wa ubongo na uti wa mgongo tayari na wao wamejiona, na sisi tushakuwa tayari kujiunga. Sasa sisi nia yetu hasa ni hiyo, ifike muda tukija hapa madaktari, sehemu uwanja mzima huu una mabasi na clinics. Kwa hivyo mtu mwenye maradhi yoyote ataambiwa ukija nenda pale utamkuta, na akikutana naye anakutana na daktari bingwa. Na kwa sababu ZOP kisheria hatuanzishi speciality yoyote, yani matibabu yoyote ikiwa haina specialist ambaye anasimamia, kwa sababu yule specialist ndio atakayetuongoza kwa hichi kinachofanyika hakijakaa sawa, hichi kinachofanyika kiko sawa. Na ikitokezea imetokezea problem, tunarudi kwa yule specialist kumuuliza imekuwaje ikatokezea problem hii. Kwa hivyo tuna wanasihi, yani ma specialist wengine waliopo hapa Zanzibar wapate nafasi ya kujitolea ili tusaidie Wazanzibari wenzetu.
Haya, na kuhusiana na kambi zote mlizofanya, mwamko ukoje wa watu?
Wallahi mimi naweza kusema tulivyoanza watu walikuwa wengi sana. Sasa hivi watu wanapungua. Lakini mimi kama mtendaji mkuu wa ZOP nasema haya ni mafanikio. Yaani mtu anayekuja leo akiona mbona kambi na watu 100, anaweza akajitia wasiwasi kuwa mbona watu kidogo. Sio watu kidogo, ni kuwa pengine hapa Dunga tumeshakuja mara tatu kila mwaka. Kwa hivyo hutegemei kuwa watu waendelee kuwa wengi yani. Kwa sababu sisi katika matibabu yetu hatutibu tu. Kwanza mgonjwa lazima apewe health education, yani afya. Vipi anaweza kujilinda yale maradhi? Vipi kitokezea first aid afanye? Kwa hivyo yule mgonjwa kama kweli alikuwa anasikiliza, humtegemei baada ya miaka 3 aje tena. Kwa hivyo ukiangalia tulivyoanza ilikuwa wagonjwa wako wengi, maradhi yako mengi, sasa hivi yanapungua. Na hiyo kama ZOP naichukulia mimi ni katika mafanikio ya hizi kambi, si katika jambo lililokuwa sio, ni mafanikio kuwa watu tumeweza kuwatibu, wameanza kupungua.
Unaweza pia ukatuambia njia gani ambazo mnazitumia kuwapa taarifa watu, yani wakazi mnaoenda kutoa, yani kutoa hizo huduma zenu mnazitoa, kuwapa taarifa, ni njia gani ambazo mnazotumia?
Haya, kwanza lazima tunashirikiana na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kwanza wizara tuseme, wizara tukianzisha zile kambi, kwa sababu sisi kambi zetu zinajulikana tangu mwanzo wa mwaka. Kwa hivyo ikishatoka ile ratiba kwanza inapelekwa wizarani kwa mkurugenzi kinga, kwa sababu yeye ndio mwenye mambo haya ya preventive, ya kuzuia mambo. Alafu ikikaribia na inaenda kwa mkuu wa mkoa na inaenda kwa mkuu wa wilaya.
Ikikaribia kambi sasa tunakuja moja kwa moja kwa mkuu, kwa masheha. Alafu tunaomba masheha washirikiane na sisi. Na maisha yote masheha wanatakiwa wepo, na kila kambi wanakuwepo alhamdulillah, kuonyesha kuwa wao wameshirikiana na sisi katika zile kuendesha zile kambi.
Changamoto zipi mnazopitia?
Mimi niseme kwa kipindi hichi changamoto kubwa sana ni kuwa ZOP imepata jina kubwa. Kwa hivyo watu wameanza kuiogopa ZOP, ambao sisi kama ZOP hatuoni raha. Yaani unaweza kukuta mtu volunteer, utasikia pengine miezi 6 alikuwa anataka ajiunge na ZOP, lakini anavyosema hajui vipi ajiunge na ZOP. Kwa hivyo mimi kwa upande wetu sisi kwenye management tunahisi hii ndio challenge kubwa, kwa sababu sisi yoyote ambaye anataka kujiunga na ZOP anaruhusiwa kujiunga na ZOP. Wala hakuna kuwa labda kuna masharti haya haya, kwa sababu kama hapo ukituangalia kwenye hii kambi kuna nurses wanafanya kazi zao, kuna doctors wanafanya kazi zao, tunahitaji madereva, tunahitaji hawa wanaziorganize hizi kambi, tunahitaji wanaorganize mambo mengine, yani it's a teamwork. Na ndio maana sisi tukija hapa, sisi sote tumevaa fulana aina moja, tunafanya kazi pamoja, hakuna anayejulikana huyu specialist yuko chini yuko, kwa sababu kambi haiwezi kwenda ikiwa timu nzima haipo. Yaani mfano tumekuja hapa hakuna mabasi, itakuwa vipi? Tumekuja hapa watu wanahitaji maji, hakupewa maji, inakuwa vipi? Kwa hivyo sasa hivi naiona challenge kubwa tunaipata zaidi ni hiyo. Hiyo ndio kwetu sisi ndio namba moja. Kwa hivyo nitoe ushauri watu wasiogope, sisi tuko available, na hasa kwa sababu umri unaenda pia. Inabidi tuanze kutengeneza system ya kuwakabidhi vijana wadogo, sisi ambao tunazeeka tuanze kung'atuka kidogo kidogo wakati wao wana take over. Kwa hivyo hiyo ya mwanzo. Ya pili, of course mahitaji yameongezeka kidogo, kwa hivyo funding pia imekuwa kidogo shida, hasa hichi kipindi cha corona. Donors wetu wengi wamekuwa na shida ya kufanya fundraising kwa sababu nchi nyingi zimekuwa watu wanaumwa, pengine donors wengine wamepoteza maisha, dunia imepoteza watu wengi zaidi ya milioni 2. Kwa hivyo funding pia, yani pesa zimekuwa kidogo, is a challenge. Nafikiri hizo ndio challenge kubwa hasa tunazoziona yani.
Haya, wito wako kwa jamii unaiambia nini?
Jamii iendelee kusikiliza, mimi nasema jamii iendelee kusikiliza, zikitokezea hizi kambi mtu asidharau. Tukiangalia hasa kwenye maradhi ya pressure na sukari, wanaokuja hapa mara nyingine mtu anajijua, hajijui kuwa ana pressure wala na sukari. Haya maradhi yanaitwa silent killer, manake ni maradhi ambayo yanaua kimya kimya.
Kimya kimya.
Siku unaojishtukizia kuwa na sukari, siku unaojishtukizia kuwa una pressure, mambo yashaanza kuharibika. Sasa kwa wenzetu nchi za nje, ukienda hospitali jambo la mwanzo utapimwa pressure, utapimwa na sukari. Sisi kwa sababu bado staff ni kidogo pengine kwenye zile hospitali zetu, kwa hivyo watu hawapimwi sana. Sasa hizi zinazokuja, we njoo tu, umesikia kuna kambi dunga, njoo unasema nimekuja kuangalia pressure yangu na sukari yangu iko vipi. Na alhamdulillah unaona pale watu pia wanapimwa unene, yani sio unene kwa unene, lakini kuangaliwa kuwa kutokana na urefu wako, uzito wako ndio huo au umeanza kuzidisha uzito kuliko unavyostahili. Kwa sababu gani? Kwa sababu uzito ukizidi ndio unaopelekea pressure, uzito ukizidi ndio unaopelekea sukari, uzito ukizidi ndio unaopelekea kansa kwa bahati mbaya. Kwa hivyo unaona katika kambi kama hii unakuta staff wapo pale kukuadvise. Kwa hivyo mtu kuja hasa hujapoteza kitu. Siseme mie siumwi usiende kwenye kambi. Wewe sema mimi naenda kuangalia angalau health yangu iko vipi.
Na kwa upande wa watu wa Pemba vipi kuhusiana na education, na ukiangalia nao wanahitaji huduma zaidi kupatiwa?
Sasa kuna mambo mawili hapa. Kama nilivyosema, sisi kama ZOP kwanza tunapeleka kambi nyingi Pemba kuliko Unguja. Ndio utasikia kambi za madaktari bingwa wanaenda zaidi Pemba kuliko Unguja. Kambi za mobile pia ukiangalia kutokana na pesa tulizonazo sisi kama ZOP nyingi zinafanyika Pemba kuliko Unguja. Sasa mara nyingine inavyotokezea umeingia partnership, umeingia mashirikiano na mwingine, inategemea yule kaandikia sehemu gani. Kwa mfano hii tunayofanya sasa hivi, yeye proposal yake ya project nzima ni kuwa anafanya kwa Unguja. Kwa hivyo ndio maana kipindi hichi utaona Unguja tunafanya nyingi kuliko Pemba.
Lakini sisi kama taasisi hatukuishia hapo. Tumeshazungumza na huyu sponsor kwa mwakani, mazali mwaka huu tume concentrate na Unguja. Kwa hivyo mwakani inabidi tuhamie Pemba. Kwa hivyo mara hii tu bahati mbaya hatukufanya hizi project zote mbili kwa pamoja, Unguja na Pemba, ambao ndio kawaida tunavyofanya. Kama nilivyotaja pale mwanzo, clubfoot, mambo ya mguu rungu yako chake chake, yako na Mnazi Mmoja. Kambi za mobile ziko Pemba na ziko Unguja. Kuna afya maskulini iko Pemba, iko Unguja. Mambo ya maji yako Pemba, yako Unguja. Hii sasa ndio kwa bahati mbaya, kwa sababu ya ile proposal mwanzo hatukushirikishwa, kwa hivyo ikawa zaidi kwa Unguja. Lakini inshallah tumeshazungumza na dona ambaye ndio Rotary Club kwa mwakani tupate funds nyingine za kwenda kufanyia Pemba. Kwa hivyo hatustahimilie kwa hili inshallah.
Tumeona taasisi hii kwamba sasa hivi inasifika kwa kila sehemu. Je, unaishauri nini taasisi nyingine ambazo zinajishughulisha pia kutoa huduma kwa jamii?
Mimi kwanza nasema tusikimbiane, tuungane. Tusikimbiane, tuungane. Kila taasisi ina faida yake na hasara zake. Tukiwa timu moja, manake tunafanya mambo mengi kwa pamoja. Kwa mfano kwenye kambi hii hapo utaona kuna taasisi angalau 5 pale zimeshirikiana. Kuna waliotoa funds tu, kuna walioandika proposal. Maana hii kambi hii haikuandikwa proposal nazo. Taasisi nyingine ya Urban Clinic ndo walioandika. Halafu wakaangalia nani anaweza akawa na nguvu kushirikiana na sisi kwenye hii proposal. Wakatuita. Sisi ZOP tumekuwa tukishirikiana na Zanzibar Cancer Association. Wao wanayo jina, wanao machampion, lakini wakasema ZOP nyie ndio mnao mabasi ya kwenda mashamba. Kwa hivyo tukaungana. Kwa hivyo mimi kwa taasisi nyingine tuangalie vipi tunaweza kuungana tukaenda pahali. Kwa mfano inawezekana kuna taasisi nyingine ni wazuri kwenye mambo ya meno. Kwa hivyo ina maana ZOP kwa na kambi yao na wao waseme na sisi tunaweza kuja. Nimefarijika sana kwa mfano leo serikali imeleta wachanjaji wa COVID. Hawakusema kwa sisi serikali bwana, inabidi mambo yetu tukafanye wenyewe, au sio? Wamesikia kuna kambi hapa wakasema aha, na sisi pengine itatusaidia, bora na sisi twende. Wamekuja hapa wameomba kwa na sisi tunataka tufungue kisehemu chetu cha kuchanja watu. Sasa hii ndio mifano. Siku hizi nchi zote zinazungumza mashirikiano ya serikali na public. Yaani siku hizi kuna terminology inazungumza public private partnership, mashirikiano ya serikali na jamii. Kwa hivyo kama kuna NGO, kama kuna viwanda, kama kuna nini, serikali haioni tabu kujipeleka ikasema mnafanya jambo zuri na sisi tushirikiane. Na wakati huo na hata sisi hatuoni tabu kujipeleka kwa serikali, kwa sababu na wao ndio wenye authority kubwa. Kwa hivyo watu wasione tabu, hasa tutafutaneni, tushirikiane. Na sisi kama ZOP mikono yetu iko wazi sana, tumeshirikiana uzuri sana na Milele Foundation wakati wa Corona. Wao wakapata funds, sisi tukapata funds, tulivyoziunganisha tukawasaidia jamii, familia zaidi ya 100, zaidi ya 50 na kwenye matatizo. Mzazi yule breadwinner, baba mfano amelazwa Kidimni nyumbani, na unajua corona haiulizi kwa unajitayarisha kesho kutwa na safiri. Kaanza kuumwa leo asubuhi, kaamka kakimbilia hospitali, kufika hospitali anaambiwa tunakulaza. Nyumbani vipi? Kwa hivyo kwa sababu tulishirikiana na wenzetu ikawa rahisi sisi. Na serikali ikashiriki, maana yake ikimpata yule mtu haikuona tabu, inatupa jina. Kwa leo mfano tumemlaza Hamadi na anatoka sehemu fulani. Kwa hivyo sisi na Milele tunaenda kule tunaangalia vitu vinavyohitajika, anapelekewa ule msaada. Na ule mzee kule aliyoko kule anaambiwa, anapewa uhakika, sasa usijali, usifikirie nyumbani, mambo yanaenda uzuri inshallah. Kwa hivyo yeye pia anapata nafasi ya kugombana na yale maradhi. Sio kuwa unaumwa alafu unaanza kufikiria mimi sasa hivi niko huko, wanangu itakuwa vipi kule, nyumba nimeondoka ghafla. Kwa hivyo ilisaidia sana. Kwa hivyo ushauri wetu wa sasa sisi kama ZOP ni kuwa tushirikianeni, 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 tukutane. You never know, yani kuwa tunaweza tukazaa jambo kubwa kiasi gani kwa Zanzibar.
Asante sana Dr. Naufal, na nikutakie kila la heri na nikutakie mafanikio mema.
Asante sana. Asante.
Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia hapa Dr. Naufal aliweza kuzungumza mengi kuhusiana na kambi anazozifanya Unguja na Pemba, na pia aliwatoa hofu wananchi wa Pemba kwamba wasione kimya, wapo njiani kuweza kuwasogezea huduma katika makazi yao. Bado tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu.